Mtazamaji, na wafanyabiashara na wakazi wa eneo la Kitengela wameendelea kukadiria hasara baada ya kutwa nzima ya maandamano na uporaji uliotokea hapo jana. Na kwenye baadhi ya maduka yaliyo na kamera za CCTV, waliohusika waliharibu ushahidi huku wenye biashara wakipanga namna ya kurejelea biashara zao. Melita Ole Tenges anaarifu kwenye taarifa ifuatayo.
Picha hizi zilizorekodiwa kwenye kamera za CCTV zimefichua namna ambavyo wahalifu walipora biashara tofauti katika eneo la Kitengela. Kwenye duka hili la kuuzia vileo linalojulikana kama Kings mjini Kitengela, wahalifu walilenga kamera za CCTV na kuingia ndani. Hapa walipora vileo vya aina tofauti kwa dakika chache walizokuwa humo ndani. Hii ndiyo taswira ya duka hiyo kwa sasa. Hakuna kilichosalia hapa, huku wahudumu na mmiliki wa biashara hii wakikadiria hasara kubwa.
Walituacha bila stock na ilikuwa worth 50 million. As we are speaking, saizi hatuna kazi.
Kwenye upande mwingine wa barabara, gari hili la kusafirisha mikate lilichomwa na kiwanda cha kupikia mikate vilevile kulengwa kwa mawe. Maduka mengi yalilengwa vioo waandamanaji waliposhindwa kuingia. Mashine hii ya pesa au ATM ya benki ya NCBA vilevile ilivunjwa. Hata hivyo, waandamanaji hawakufanikiwa kupora pesa. Ni wazi kwamba wahalifu wengi wamejiunga na maandamano ya amani na kutekeleza uharibifu mkubwa. Wafanyabiashara mjini Kitengela walifanya maandamano hadi katika kituo cha polisi kukashifu uhalifu ulioshuhudiwa.
Si watu wa hapa, kwa sababu wenye walikuwa wanavuja hata ile maduka ya pale, ukiangalia hao hatuwajui, na wengi wao wako na kisu hapa.
Want more protection, na ndiyo sababu tumekuja hapa ndiyo tuweze kuuliza wakubwa kama wanaweza jiongezea wengine, ndio wakati wa hii maandamano tuwe tumelindwa.
Maswali yameibuka kuhusu uwajibikaji wa polisi na ukatili dhidi ya waandamanaji. Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen, Kitengela, Kajiado.